Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo tarehe 22 ya mwezi wa 5, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Rita wa Kashia Mtawa. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Mtakatifu Rita alizaliwa mwaka 1381 huko Kashia, Italia. Alibatizwa akaitwa Margarita. Tangu utoto wake aliazimia kumtumikia Mungu katika konventi ya Mtakatifu Agustino huko Kashia. Lakini alipokuwa na umri wa miaka 12 alilazimishwa na wazazi wake kuolewa na kijana mmoja tajiri. Mume wake alikuwa mtu mkali sana. Alikaa naye miaka 14. Alimvumilia mumewe na daima hakuchoka kumwombea yeye na wanawe. Katika mwaka wa 18 wa ndoa yake, mume wake aliuawa katika ugomvi. Watoto wake wawili wa kiume walipokuwa walinuia kulipiza kisasi kwa kifo cha baba yao. Jambo hili liliongeza uchungu wa Rita, mama yao. Aliomba sana ili wasifanye hilo jambo waliloliazimia. Sala yake ilisikilizwa na Mungu. Wanaye hao waliugua kiasi cha kutoweza kulipa kisasi. Baadaye walikufa katika hali ya neema, tena walimsamehe aliyemuua baba yao. Kisha kifo cha wanaye wawili, Rita alibaki peke yake. Basi aliamua kuingia katika konveti ya Mtakatifu Agustino ya Kashia, akaanza maisha ya kitawa kama alivyokuwa amenuia tangu awali. Katika konveti aliwatii wakuu wake kama alivyozoea alipokuwa bado msichana na mama wa nyumbani. Alionyesha huruma na wema kwa jirani, hasa kwa watawa wenzake waliokuwa wagonjwa. Kwa sala zake aliwaongoza Wakristo wazembe na wengine walitubu na kuona mfano wake. Tangu utoto wake alikuwa na ibada maalum kwa mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Pengine aliyatafakari. Roho yake ilishikwa kabisa na mambo ya kimbinguni kiasi kwamba viungo vyake vililegea na fahamu ikampotea. Siku moja aliposikia hotuba kuhusu taji la miiba la Yesu, alijiona kana kwamba alikuwa amelivaa taji hilo. Kweli baadaye alipata donda kubwa kwenye paji la uso. Kwa sababu ya donda hilo alitengwa na wenzake. Inasemekana kwamba lilipona mwaka 1450 alipokwenda kuhiji Roma, lakini baada ya kuhiji lilirudi tena. Mwisho Rita aliugua sana, akafa tarehe 22 Mei mwaka 1457. Alitangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1900. Watu wengi wanaomba msaada wake hasa katika shida kubwa sana.
Wao walikaa macho kungoja uamuru, waende kila mahali, lako neno kuhubiri.
Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Rita wa Kashia, tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunawatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Rita wa Kashia Mtawa, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.